Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia Simba walikuwa bize katika kuweza kufanya maboresho ya kikosi chao, ambapo tunashuhudia Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwasajili wachezaji watano, wawili wakiwa ni wazawa, yani Ladack Chasambi na mchezaji mwingine akiwa ni Saleh Karabaka, huku wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwasajili ni wachezaji watatu, yani Babacar Sarr kutokea Senegali, Pa Omari Jobe kutokea Gambia na Fredi Michael Kouablan kutokea katika nchi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji hao wa kigeni watatu, ikumbukwe Simba walikuwa na idadi ya wachezaji 12 ya wachezaji wa kigeni, kwa hiyo ni lazima waweze kuwatema wachezaji watatu ili huu usajili mpya wa Babacar Sarr, Pa Omari Jobe, Fredi Michael waweze kuingia katika system ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kutumika katika michezo ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia kocha Abdelhak Benchikha aliweza kupendekeza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, mchezaji mwingine Moses Phiri sambamba na mchezaji Saido Ntibazonkiza ndiyo waweze kutemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Sasa uongozi wa Simba ukaweza kukaa na kuweza kuchanganua ni nani na nani kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Basi fahamu ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeamua kuachana na nyota wawili wa kimataifa, huku jina la mchezaji Aubin Kramo likiweza kuondolewa katika system ile ya usajili. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji wawili ambao Simba wameweza kuwatema, yani mchezaji wa kwanza ambaye Simba ameweza kumtema ni Jean Othos Baleke, ambaye taarifa zinadai kwamba kocha Benchikha hakuweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke atakwenda katika nchi ya Bangladesh kule kwa sababu tayari ameshapata timu. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine wa pili ambaye Simba wameweza kumtema basi ni mchezaji Moses Phiri, ambapo Moses Phiri ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Zambia ya Power Dynamos, ambapo ikumbukwe Power Dynamos ni miongoni mwa klabu kubwa katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo Moses Phiri amerejea kwao Zambia kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos. Kwa hiyo usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pa Omari Jobe, basi yeye atakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri. Lakini kwa upande wa Freddy Michael Kouablan, mchezaji huyu atakwenda kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke, huku Aubin Kramo jina lake linakwenda kuondolewa katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwatumia msimu huu, kwa sababu mchezaji huyu bado hajarudi katika ile fitness level yake. Kwa hiyo ataendelea kufanya mazoezi na timu, lakini atakuja kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili lijalo. Kwa hiyo jina la Aubin Kramo limeondolewa katika system ya usajili, huku mchezaji Babacar Sarr akiingizwa kama ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wameachana nao ni Jean Othos Baleke, Moses Phiri, huku kwa upande mwingine wakiachana na wachezaji wazao watano, yani Shabani Idi Chilunda na Soro Kapama, Ahmed Feruzi Teru, Jimson Mwanuke na Mohamed Musa. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuachana na nyota wao kupitia Jean Othos Baleke, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao amekaa ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi ameweza kujivunia kufanya kazi na viongozi, wachezaji wenzake kwa ushirikiano mkubwa ambao Waliweza kumwonyesha, na Simba itabaki kuwa miongoni mwa klabu pendwa kwake ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye anaondoka Simba na Moses Phiri. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kitendo cha Simba kuachana na Moses Phiri sambamba na Jean Othos Baleke, kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.